Sasa I hope kwamba tunapozungumzia Nyanza kwa upande wa Ukerewe tunazungumzia ushirika ambao unazingatia shughuli za kiuchumi mbalimbali zilizoko Ukerewe. Tukizungumzia Nyanza ambayo iko Misungwi na Kwimba, tunazungumzia Nyanza ambayo inazingatia shughuli zile za kiuchumi. Kwa hiyo matokeo yake mtakuwa na wanachama mbalimbali, lakini shughuli pia mbalimbali za kiuchumi. Zamani maushirika yetu yalikuwa yanatambuliwa kwa mazao wanayolima. Kweli si kweli? Kwa mimi nilikuwa nataka sana, pamoja na mambo mengine, mwanze kusoma na kuomba taarifa za utekelezaji wa Nyanza ambao unakwenda kwenye ushirika wa kisasa. Ushirika ambao unakwenda kuunyanyua Nyanza na kuleta mapato makubwa ya kiuchumi, lakini umiliki wa rasilimali za kiuchumi nguvu zaidi. Sasa haya sio haya mambo unaweza ukayaota, lakini Waingereza wanasema if you dream big, you think big. Na ukitaka kupata vitu vikubwa, uote vitu vikubwa vikubwa, ufikirie vitu vikubwa vikubwa ili upate vitu vikubwa. Ni kama kwenye mpira, kwa mfano ligi ya Tanzania. Wewe unafikiri kwa nini timu moja hiyo kila siku inashiriki kwenye ubingwa wa Afrika, ubingwa wa Afrika, na wengine wanaishia tu hapa Sudani, wapi wapi? Mimi sina timu. Nikiulizwa sana sana timu yangu Pamba Football Club. Sasa mimi nasema kwenye taarifa zetu hawa wanaotuandalia hizi taarifa wasiniandikie mimi taarifa ya namna hii. Mtendaji, hii ni taarifa ambayo mimi nimeiona tangu mimi nilikuwa waziri wa kilimo miaka 10 na iliyopita. Ni hizi hizi, ni hizi hizi, ni hizi hizi. Hamtaki kuisogeza hii Nyanza mbele. No, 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 no. Amueni basi. Ndugu zanguni, nikija nikae mnitume kwa Mama Samia, mimi si ndio mwakilishi wake? Ndio. Kwamba Nyanza nataka 1, 2, 3, na mimi niende na maagizo yenu, nichukue taarifa yenu niseme mama, nimetumwa na watu wa Nyanza wanataka kadhaa kadhaa. Nipige breki kwa Bashe, nikitoka kwa Bashe niende kwa Mzee Majaliwa, nitoke kwa Majaliwa niende kwa bosi. Nimetumwa na watu wa Nyanza hiki. Humu mimi nimeipitia sijaona kitu mnachonituma.